Hello guys, welcome to Andrea TV Kenya, and this is the show that brings you all artists from across the world and everybody who is talented in any field that he does. So today I'm glad to have my three guests. They have come from somewhere around and I'll give them a chance to introduce themselves. So from my right, I'll give him a chance to speak, tuambie jina yake, what he does and maybe penye anatoka. Then we'll proceed the other side. So brother, karibu.
Asante.
Yeah, and so naitwa nani?
Okay, naitwa DJ Kisniper.
Mhm.
Those names are mine. So I'm also artist. I'm a DJ.
Mhm.
Mm.
Okay. Brother, kuna mic.
Okay, mi kwa majina mi naitwa Axman.
Mhm.
I'm a comedian from One T Comedy and I have my brother here also, she can say his name.
Oya oya, mi ni JC Contest.
Mhm.
I'm a comedian and also I'm an artist. Natoa gengetone yani.
Mhm.
Yeah.
Okay. So leo tuko na DJ na tuko na comedian na tuko na artist wawili.
Yeah,
So kwanza na comedian na artist, I mean. Umesema unafanya gengeton.
Yeah.
Yeah. Gengeton saizi naona ni kama inakufa. Is it true that gengeton imekufa ama bado ipo?
Kwa gengeton, gengeton bado haijakufa.
Mhm. Mhm.
Gengeton ni kitu bado hao wasee wenye wako majuu bado wanapanga vile gengeton itakaa.
Mhm.
Wakina Odi wa Murang'a, kina Mejja hivi au majamaa wanapanga vile hiyo genge itakuwa vizuri yani.
Mhm. Mhm.
Hawezi kufa tu hivyo.
Mhm.
Na pia sisi bado tunatoka chini tunaleta hiyo kitu kuwe moto sana.
Mhm.
Yeah.
Na nini ilikuwa inafanyika wakati hiyo gengeton ilikuwa moto sana ya haifanyiki saizi hivi?
Wakati genge ilikuwa moto ni vile kusema kitu inaweza toka na watu wakuwe interest in that thing.
Mhm. Mhm. Mhm.
So vijana walikuwa interest, so nini walitoa gengeton zile moto sana. Alafu hiyo wakati pia tulikuwa hiyo kwa pandemic ya corona, tulikuwa na as in tulikuwa na nafasi, as in like me I'm going to school.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sahii hakuna time, ile time sana ni kupata time ni wakati tu shule tume close TV
yeah, yeah.
Mhm.
ndio tunaweza pata hiyo time tufanye 1 2 3 hapo kwa genge tu.
Mhm.
So sahii lazima ikuwe chini juu genge ilikuwa ime nini na watoto sana, watoto ndio walikuwa wameingia kwa genge hapo.
Yeah, si unajua
Mhm.
So sahii wako shule, wanashughuli na mambo ya shule, na pia tukirudi tu hivi pia tuna nini, but we are tume hope that we will make it better.
genge
Mhm.
Yeah,
Yeah.
Okay. So umesema gengeton bado iko hai and it will continue.
Yeah, gengeton bado iko hai, it will be continue as good as usual.
And mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
sawa.
Axman, uko na cha kusema kuhusu gengeton ama?
Yeah, I have something to say.
Mhm.
'Cause najua Gengeton as in Gengeton time ilitoka, Gengeton ilikuwa ni yani ni song ingine ya vijana. So like now ukisikia mtu kaa Mejja, unajua anatoa song zingine zenye ziko na content.
Mhm. Mhm.
Na unajua as in ukisikia Ethic, Sailors, unajua Gengeton sio song ingine unaweza ukasikia na wazazi.
Mhm.
But so sahii mayouths tunajaribu kuiweka ikuwe na kitu ingine, tutoe kitu ingine iko na content.
Mhm. Okay.
Yeah. So Gengeton haijakufa, Gengeton still going on.
Mhm.
Eh,
Okay, ni sawa. Na wewe umesema wewe ni comedian.
yeah, I'm a comedian.
And umesema wewe mko One Tick.
Yeah, One T Comedy.
So what's about my One Tick comedy? Hebu tuambie.
One T Comedy is a group.
Mhm. Mhm.
One T Comedy ni group, tunatoa comedy. Yeah, so vile unatuona hapa hivi, ni ile tu kila msee ameingia to the next level ya talent yake.
Mhm.
Ukisikia hapo DJ Key Sniper, hiyo pia ni comedian, is also A part of One Tick Comedy.
Mhm. Mhm.
Still Jontez, Jesse Jontez hapa pia. Ye pia ni comedian. So as in ile tu kila msee amepata tena kipaji kingine. So One Tick is a group.
So mko kikundi ya watu wangapi?
Group tuko watu, I think we are four. Yeah. Hatujakuja wote, tumeacha mtu kama Altoni amebaki. Yeah, alikuwa na travel, so that's why hajakuja, but angekuja.
Okay. Okay, and so how did you people come together mkaamua that now we want to do comedy under one tick?
Okay, comedy as in vile tuli start, as in mi yani nilikuwa napendanga jokes, kitu kaa hiyo, yani nikiingia, yani kitu nasemanga, yani people, yani watu wananionanga kama mtu funny, yani napendanga jokes sana. Then hawa mabeshti yangu pia tunapendanga jokes, so tulisema hizi jokes zetu acha tuiweke as in tuform a group ingine, tuanza kutoa vida tuone vile zitakuwa. Na by now zinatoka kitu ingine poa, zinatoa kitu ingine poa. Then comedy zenye tunatoa ni comedy zingine ziko na content.
So I'll be getting back to you. So under DJ.
Yeah.
So unasema unaitwa DJ nani?
Mi naitwa DJ Kisniper.
DJ Kiss Sniper. So umeanza DJ lini na
DJ nimeanza I think 2020. Up to now.
Oh, that's good. So it's like you have one year.
Now I have 1 year.
Na DJ inakupelekaje? Why did you just choose on being a DJ and not any other thing?
I just decided to be a DJ because I have an interest kukuwa DJ. So nimeamua tu nikae DJ. Venye naona watu wazee wengine wako hapa mtaa wako tu DJ. Naona hiyo kitu ni kitu poa. So niliamua tu nikae DJ.
Okay. So when ni DJ wa specific songs ama wewe unacheza tu ngoma zote? Unaweza pata kuna ma DJs wa reggae, kuna wale wa nini?
Okay, what I can say about that thing is tu napenda tu kumix hizo songs, but mostly na mix hizo bongo na gengeton. Hapo ndio naona niko perfect sana.
So Axman, unasema we ni comedian and being that you are making lots of jokes, ukaona it's good that you people start making videos.
Yeah. Yeah. Yeah.
So what impression did you get from the first video that you made, and when was the first video out?
Yeah. First video, nikisema first video naye haikukuwa sawa sana. Yeah, sikuitoa poa. As in nilikuwa, bado nilikuwa shy kitu kaa hiyo. Nilikuwa naogopa kamera. Like nikitoa video, unajua ukitoa vida, haufai kukuwa mtu anaogopa, then haufai kuangalia kamera. So sikukuwa nime experience vitu mingi. Is like kaa tunatoa vida, naeza ongea, then angalia kamera. Is like there is, kuna vida ingine nilitoa, hiyo first vida. Kuna time yenye nilitoa na dem fulani. So tukitoa hiyo vida, naambia huyo dem vile niko na mali, then naambia mtu wa kamera hivi ati hebu mulika hapa. So najua sikuwa nime experience vitu mingi. So by now ukiingia YouTube utapata as in hatuendi vibaya sana, tuko sawa. By now naweza sema nime experience vitu mingi. Then as in One Tick Comedy is a group. So naweza sema kaa kuna msee pia anaweza taka kujoin One Tick Comedy, si tuko free. Kama ako na talent yake akuje aichape, tuendelee.
Qualification ni talent tu.
Yeah.
So hamwezi nacha mtu ana talent hadi apate talent yake ya mchape comedy.
Huh? Hata mtu mwenye hana talent. So vile atakuwa, unajua kitu yenye sio talent yako naye ni ngori.
Ni ngumu. Okay. And so kwa artist mwenyewe, so currently uko na ngoma ngapi?
Kusema mi niko na ngoma mbili sai, na kuna moja tunataka kutoa on Thursday ingine. So kwa ngoma zangu ziko YouTube, ukienda hapo YouTube na vile nimesema jina yangu ni Jesse Gontes, na hiyo gang pia inaitwa tu Gontes Gang.
Yeah.
Huko tu.
Okay.
Yeah.
So what are your plans after hiyo Thursday umetoa ngoma? What are your plans with your music career sasa?
So like videos ama?
Anything unapangaje na safari yako ya muziki? Ama we ni mtu ataenda 2 years alafu wache ama nini?
As
No.
Because naona watu actually watu huanza na ngoma moja mbili wanazamia chini.
unajua anything yeah, but Andrea, kenye naweza sema, unajua, as in hakunanga kwa hii maisha, hakunanga mwenye anataka kukua failure. Everybody anatakaga kukua success in life. So ni ile tu pengine kenye inaweza ikakufanya, unajua ukianza kitu kenye na inaumizanga wasee, unaweza kuwa na hiyo akili, but as in niseme aje, a pause.
Okay, njia ya kuimplement, huh?
Yeah.
Yeah. So it's good.
Samori ionge support kitu kaa hiyo.
Okay.
Pengine hauna support, mtu wa kupiga support, lakini hiyo kitu unajua unaweza ukaipiga vizuri.
Okay. So and you, what are your plans with your comedy?
Comedy si tunataka kuiweka as in ikuwe kitu kama Churchill Show hivi. Yeah, yani tuweke mayouths, yani mwenye ako na talent yake manze aingie, achape hiyo talent yake, yani ikuwe kitu ingine bigi sasa. Tukuwe na branches, ukienda Oyugis unapata 1T Comedy, ukikuja hapa unapata 1T Comedy, yani 1T Comedy iende all over the world. Hiyo ndio plan yenye tuko nayo.
Okay. So kwa DJ, so mtu anaweza taka kuja kusikiza mix zako penye una mix, huwa unacheza ngoma wapi ama bado tu ni za kumix na kuupload online?
Yeah. Okay, what I can say about my talent ni tu venye na mix, but I have my YouTube account. So kama mtu anataka hizo ma mix anaweza ingia hapo YouTube, a search DJ Kisniper, atanipata tu hapo.
DJ Sniper.
Au perform kwa club ama nini?
Ah, pia ma clubs kama mtu ameniita naweza enda na perform.
As in ukiitwa.
Okay. So mtu akitaka kupata ngoma zako ni mixes zako, I mean, ni YouTube tu.
Aende tu hapo YouTube, a search DJ Kisniper, atanipata tu hapo.
Yeah, in YouTube. Mama zake hata watu wapiki wanapiganga tu sana.
Ah.
Hujaisikia DJ Sniper?
Pengine nimesikia, pengine sijaisikia, siwezi sema hivyo. Eh. And so kila mtu ako na projection yake penye anataka kuwe maybe in the next 5 years ama in the next 10 years.
Yeah.
So nikianza na huku, where do you see yourself in the next, let me say, 5 years?
Okay, for me my dream ni tu nataka nikae mtu yani yule mtu ka DJ Lighter, unaona hivi. Unaona saizi Lighter alianza tu venye nimeanza hivi. Saizi ukiangalia history yake unasema huyu mzee alijaribu, saizi ako mbali. So pia mi nataka nikae kaa yeye. Hadi mi nikikaa chini nasema nilipita mbali sana. So saizi venye naona niko na mafans though si wengi sana. So nataka nikae na mafans nyingi hata kaa niko na shida. Wanahitaji tu hiyo history yangu. Nikiweka tu hapo kwa YouTube wako na ile higa ya kuiwatch.
Okay, fantastic.
So,
And so what are your plans in the next 5 years, let me say so?
In the next 5 years.
Yeah. Where do you see yourself the next 5 years?
In 5 years, but I can't say 'cause siwezi jua in five yeah, huwezi jua 'cause in 5 years pengine naweza toka hapa interview nikufe, but my dreams, nataka nikuwe success in life.
Yeah, huwezi jua, that's why nimesema.
Yeah, sitaki ku as in mi pia nataka nikuwe kama mtu kama Henry Desagu, Eric Omondi, kitu kaa hiyo, Churchill, yeah.
Okay. Na mwanamuziki Gengetone, mi nadai Gengetone iliisha.
Yeah.
So tupe matumaini Gengetone bado iko. Where do you see yourself in the next 5 years hivi?
Get on still going on.
Gengetone, manzee, Gengetone is still going on.
Yeah.
Hata ukicheki hapo Meja, utasikia tu vile Meja inachapa hizo manini mavibes. So mi nasema Gengetone, mi nataka nikuwe tu nifike hapo mahali hata Meja iko, watu kama wakali wao.
Boondocks Gang.
Na mi pia bado hata kaa si genge, mi bado bongo pia nachapa vibaya.
Okay.
Yeah.
And so where can your fans find you? Your social media handles?
My fan can find me in YouTube channel. Alafu pia kama mtu ameniita
Unajiita aje YouTube?
na naenda tunampea direction.
Facebook,
Facebook niko hapo naitwa
jina gani, na Twitter, Instagram kama uko zote?
niko Twitter naitwa Gontes. Niko pia hapo IG na Instagram ni Jesse Gontes manze, na Facebook pia niko naitwa Jesse Gontes.
Axman handles zako?
Axman ndio jina sasa. Ukiingia hapo IG, search tu hapo Axman the Comedian, you will get me here. Ukiingia hapo Facebook, you can follow me even on my page. Search hapo Axman the God of Darkness, you will find me. And Facebook also, Axman, everywhere Axman, you will find me. And on YouTube, One T Comedy. Yeah.
Brother, social media zako?
Okay, actually I have all of those social medias where you can find me. Unaweza ingia hapo Facebook, search tu DJ Keysniper, utanipata. Hapo Twitter DJ Keysniper, hapo IG pia tu DJ Keysniper. Kuna kitu ngumu hapo. DJ tu unaandika DJ KEYSNYPER.
Mm.
Hiyo ni DJ Sniper.
Okay.
Manze hapo kwa YouTube ukienda search tu Gontes Gang 254.
Yeah.
Hapo.
Chape subscription.
Yeah, then kenye naweza sema pia, thank you for interview us Andrea TV. Endelea kusupport mayouth hivyo manze.
Thank you.
Hapo napiga shukrani manze. Unajua mayouth wana need support. Unajua support ndio kitu ya maana sasa. Unajua mtu anaweza kuwa anafanya kitu ingine ya maana. Unasema tu ule msee naye anaimba ako na content, eh? Lakini hana support, haizi akaenda mbali cause hana support. So unajua hapo kwa support manze, hapo nao umefanya kitu ingine fiti kutu support manze for interview manze.
Okay, tutaendelea kufanya kazi and this is your number one online TV.
Yeah.
That's around Migori County, Rongo and even the whole of Kenya. Kindly subscribe to our channel hapo chini and don't forget to hit this notification bell so that tukiupload video upate kujua kwa haraka. All of them wako na YouTube accounts, just go there and subscribe to them, at least to up support. You are all welcome next time. This is your station and this was basically for you. So anytime you are free, come and invite your friends so that mkuje tupige mastori.
Thank you. Okay.
Yeah. One day let me plan nikuje sasa base yenyu penye mnakaa.
Yeah.
Chape ka kitu
Muorganize hiyo genge nikuje tupige kitu tuue sana.
ya
Hata
Sawa?
chape kitu.
ukipikiwa, hata nikikupikia kayai moja.
Mayai gani?
Nyange.
Yai ni mingi, so sijui ni yai gani. Yai ya kugongwa ama
Nitakupatia hata ngeu. Ngeu.
Okay guys, it was nice having these people around, and we are wrapping up.
Yeah.
So the other time I mentioned that I have got t-shirts, I've got caps, I've got branded watches and flasks. Leo niko na t-shirt, this one ilikuwa imeandikwa Dala. This was nikiwa Kisumu around last week. Then I got also the cap here is here today. The flask nitaiweka hapo chini ya video, you'll be able to see. So you can make your orders, they are very affordable. Just kama kuna namba yangu ya WhatsApp, you can inbox me. You can find me on Facebook, Andrea TV KE, on Twitter, Andrea TV underscore KE, on Instagram, Andrea TV underscore KE pia. So make your order at least to promote. When you buy these t-shirts, you promote us and then we promote you as well. Thank you very much and welcome.
Thank you.